Swali, mwasisi wa kabila lako akiwa tumboni alitamkiwa nini? Alichotamkiwa ndiyo matokeo ya hatima ya ukoo mzima. Mnataka hamtaki, msipobadilisha hiyo misingi, umeokoka hujaokoka, inakuhusu. Maana sema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Haleluya. Labda tu nikupe jambo, sura nyepesi uelewe. Kama kwenu ndani ya ukoo kuna umaskini wa kutosha, umeokoka, unapambana sana ili upate pesa, yaani unapambana kwa jasho la damu. Lakini mpendwa mwingine ambaye kwao hakuna agano la umaskini, anaenda kirahisi sana, yaani kwenye eneo la uchumi anapambana kidogo, mafanikio makubwa. Mnaweza mkakaa kwenye maombi ya siku 3 wote, mpendwa, tuingie tuombe kwa ajili ya uchumi wetu, mkajifungia mahali siku 3, lakini matokeo ya maombi, mwenzako baada ya miezi 6 ana maisha ya juu, lakini miezi 6 inaisha bado uko pale pale. Shida misingi yenu. Kuna msingi mmoja unakubali baraka, msingi mwingine unagoma. Hasa ili utoke lazima urudi kwenye misingi, ubadilishe, uweke ya kwako, sio ukoo wako.
Amina.
Usijenge juu ya msingi mbovu, nyumba lazima ianguke. Haleluya.
Amen.
Niwape tu kitu chepesi. Hili si ni jengo la kanisa. Hivi aje mfadhili sema nakuja na wafadhili hapa, nataka mjenge gorofa. Hivi tukifumua zibati, tukiweka gorofa mbili zitakaa?
Hazikai.
Eh?
Hazikai.
Kwa nini?
Misingi sio imara.
Yaani huu msingi ulikuwa unabeba nini? Ukiweka gorofa mbili juu, yaani cha juu kitangushwa na cha chini. Sasa mbona nyinyi mnafanya hivyo sasa? Yaani kwenye misingi mibovu unajenga gorofa 7, ukijenga matokeo lazima iporomoke. Kwa mnajenga juu ya misingi ya koo zenu, mnajenga juu ya misingi ya makabila yenu. Ndio maana kuna vitu havisimami. Utumishi ukiinuka kidogo tu unashuka flat, utumishi unapigwa. Uchumi ukiinuka kidogo unapigwa, unashuka. Nini? Misingi haiwezi kubeba unachokibebesha. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tusogee. Sasa kuna pointi ambayo tumeandika sema misingi inawekwa kwa tamko. Sasa ili misingi ipone, cha kwanza ni kujua tamko ambalo limewekwa. Ukishajua tamko ambalo limewekwa, ni rahisi sana kubadilisha hilo tamko kwa toba. Misingi inawekwa kwa nini? Kwa tamko. Sasa haya ndio maana wazee ndani ya ukoo ni wa muhimu sana. Na ukitaka ujue unajifunguaje kwenye misingi ya kwenu, rudi kakae na wazee wa ukoo, wapeleleze taratibu kwa busara kabisa. Na ni kitu natakiwa ukiombe sana. Omba hata mwezi mzima, nafunga na kuomba na kutoa sadaka, alafu nenda kwa wazee wa ukoo, waambie jamani, nataka nijue asili yetu, lakini nenda kwa busara. Natamani jua naendelezaje mila zetu, naendelezaje mambo yetu. Kwa nimekuja nataka niambie kwamba kizazi hiki ilikuwaje, cha pili ilikuwaje. Kaa nao vizuri. Hivi kwenye uchumi mlifanya fanyaje? Kwenye ibada mlifanya fanyaje?
Mlitumia na sadaka gani? Mlikuwa mkienda kule mnasemaje? Mlienda kwenye mawe au kwenye mapango au kwenye milima? Sisi asili yetu Wapare, matambiko yetu mengi ni kwenye misitu na kwenye mapango. Na kizazi kilicho cha hapa nyuma, na mpaka majira haya maeneo fulani, wale wazee wale ambao ndio misingi ya koo au wenye majina ya ukoo, wakifa baada ya kuoza, walikuwa wanaenda wanachukua ile mafuvu yale ya kichwa, ile mifupa ya kichwa wanaichukua, wanaenda wanaitia kwenye vyungu, inakaa kwenye mapango. Hivi mpaka leo ipo eh?
Ipo.
Baadhi ya sehemu eh?
Kuna maeneo ipo. Hata kwetu juzi, baada ya kuona watu hawaendi huko, nasikia kuna vijana waliibuka wakasema tunataka tukafufue ule msitu wetu.
Naona eh? Kunachowaambia ni kitu serious kwamba kwetu kuna madhabahu zipo ndani ya mapango, na walikuwa wanaenda mwaka kwa mwaka kwa ajili ya ibada. Sasa hiyo tulijua sisi Wapare, na tumesimama kwa maombi kwa muda mrefu kujitoa, kwa sababu wale ni wazee, ni mafuvu ya wazee yamewekwa mahali yanapewa sadaka. Jamani, fuvu halina nguvu, ila shetani, miungu ya Wapare ilikaa nyuma hayo mafuvu ikatutesa. Tumepigika miaka na tumekaa na Mungu kwa miaka mingi, na tulipopeleza na kujua, tulienda kwetu kupeleka maombi. Nimeenda mpaka kwenye ardhi ya kwetu ambako nimezaa, nimeenda mpaka pale nikajua chimbuko, na tumepita kwa maombi kwa nyakati tofauti. Ndio tafuta ni kubadilisha misingi ya kwetu, niweke misingi ipi inaweza kusonga mbele. Sababu ni kitu hiyo ni sheria rohoni pia. Mwasisi wa ukoo anabeba hatima ya ukoo wote. Mwasisi wa kabila anabeba hatima ya kabila lote. Haleluya. Sisi Wapare, sasa ndio nilikupa tu sura nyepesi ambayo tujifunze kupitia sisi. Sisi Wapare tulipoumbwa tuliwekewa kutunza pesa. Yaani ameokoka, hajaokoka, akishika pesa inatoka kwa hesabu kamili. Hiyo ndio asili ya nini? Mpare ni mtunzaji. Hata niliposikia waziri wa fedha ni Mpare, hawajakosea. Walishaweka waziri Mpare hata Cleopa, hawajakosea. Walijua hawa jamaa asili yao. Yaani mkuta Mpare ameokoka hajaokoka, mtu atunza hazina. Anajua kuzisimamia mpaka senti. Hiyo ni asili ya sisi Wapare, ni watafutaji wa moja, lakini tunatunza. Naona sasa tunapookoka hicho kipawa kinatengenezwa, kinakuwa na mafuta, tunafanya kwa upande wa Mungu aliye hai. Sasa na ninyi kabila lenu, asili yenu ya kabila lenu ni nini? Kila kabila duniani lina aina ya asili tofauti na kabila jingine. Ndio maana tuko tofauti kimakabila. Ndio maana tuko tofauti. Kuna asili. Yaani hiyo ni ladha kwa kabila zima. Ndio chanzo chake ni nini? Chanzo ni misingi iliyowekwa na muasisi wa kabila. Kwa hiyo ile picha yake, yani utaiona tu kwa mtu yoyote wa kabila hiyo. Kuna baadhi ya kuna kabila moja ipo kule kanda kule kaskazini. Lile kabila ni wasomi, lakini ni watu wa kujisikia, yaani Tanzania nzima kuna kabila moja ambao wanajisikia kuliko makabila yote. Lipo kabila hili wanajisikia kuliko makabila. Yaani jamaa ana hela hana hela, lakini uko smart. Anaitwa kabila gani? Kuna mtu anajua jamaa?
Hawajui. Wanaitwa Wahaya. Yaani ukimkuta Mhaya mahali kwenye ofisi, yaani yeye anakuwa zaidi ya bosi. Yaani yuko smart, yuko vizuri, hata kama Kiingereza hakijui, akiongea atachongea na Kiingereza. Haleluya. Lakini kuna kabila linaitwa Wachaga. Nature yao aise, kwenye swala pesa, kwa gharama yoyote ataipata pesa, kwa bunduki, kwa kulima, kwa biashara. Lakini swala pesa, akwamba akitoka Moshi sema nimetuma pesa aise, usilete mchezo, nimetuma pesa na wazee. Usilete nini? Na ukipita karibu kizazi hiki kilichopita, wanasema hivi, ukipita mahali hakuna Mchaga, hiyo sehemu kimbia. Kwa nini? Uchumi wake hauwezekaniki. Na watu wakasema duka lote tena mpaka wanaleta duka dukani kwa Mangi. Dukani kwa nani? Kwa Mchaga. Hata huku wapo eh? Hata huku pia wapo. Sasa na pale wamenyanyuka kwa spidi hiyo hiyo. Mahali pale hayupo. Jiulize mara. Lakini kwenye utumishi wenye nguvu kubwa za madhabahu ni kabila gani huko nyuma? Ishi ya madhabahu za miungu Bwana kawekeza kwa Wapare kuliko makabila mengine. Anajua kwa nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii inatokana na muasisi wa kabila. Kuna kabila za kule pwani, yaani wa kipaumbele kikubwa ni starehe, lakini masuala ya pesa na kazi wako bize. Lakini waambie habari ya ngoma, habari ya nini, hakuna mchezo. Mungu asaidie sana. Sasa hapa tupo kwenye somo, sisemi wapi, tupo kwenye nini? Kwamba kidogo jipambanue. Kwa nini sisi wa nini wa Iraq tuko hivi? Yaani waangalia mna macho, ikiwa na macho ya kizungu, alafu wengi mnafanana, uko na rangi nyeupe zaidi kuliko nyeusi. Haleluya. Sasa jinsi mlivyo, yani hata kwa sura tu najua hawa ni Wairaki. Yaani kuna namna mlivyo, lakini kikubwa zaidi acha muongee. Yaani sauti inaongelea huku. Yaani ukiambiwa iga hata herufi 5 huwezi. Haleluya. Yaani mnapoongea ni kama Waarabu fulani. Naona eh? Ni kama yani ndio maana mnaita Wairaki. Sababu ninyi sio wa Tanzania hizo. Mlitoka huko mkaletwa wapi? Hapa. Kwa mnapoongea ni kama Wairaki halisi, yani mnaongea Kiarabu ndani ya Tanzania. Ndio nini muasisi alipewa hiyo lugha ni ya Wairaki. Hiyo lugha ni kuna wanini Wairaki? Kuna wengine ni wanini? Wamang'ati na wanini. Sasa jinsi mlivyo na lugha yenu ni tofauti na lugha nyingine. Sasa muasisi wa kabila alikuwa na hiyo lugha. Nikuita hapo ongea Kipare utaweza?
Hatuwezi.
Nini ni kabila fulani. Sasa hiyo picha unavyoiona ndivyo na hatima yenu ilivyo. Wavuta ugoro wa kwanza Tanzania. Wairaki, Wamang'ati. Ukitaka kujua ugoro ulipo, njoo huku. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa natafuta jamani, hatima iko hapo. Haleluya, haleluya. Tunacheka lakini ndio sasa ikupe kuona kwamba unashughulikiaje misingi ya kwenu ili Bwana akutoe hapo. Andika kwamba misingi hupata nguvu kwa njia ya sadaka. Misingi hupata nguvu kwa njia ya sadaka. Misingi hupata nguvu kwa njia ya sadaka.
Misingi hupata nguvu kwa njia ya sadaka. Misingi hupata nguvu kwa njia ya sadaka. Misingi hupata nguvu kwa njia ya sadaka. Pointi inayofuata hapo, Mungu aliyepokea sadaka ndiye anayesimamia hiyo misingi. Tumeona misingi hupata nguvu kwa njia ya sadaka. Pointi ya pili, Mungu aliyepokea sadaka ndiye anayesimamia hiyo misingi. Mungu aliyepokea sadaka ndiye anayesimamia hiyo misingi. Ufunuo 13:7-8 na Ufunuo 5:9-10. Ufunuo 13:7-8 na Ufunuo 5:9-10. Tuone nguvu ya sadaka inavyoweza kusimamiwa na pande mbili tofauti. Nitaanza misingi husimamishwa kwa misingi hupata nguvu kwa njia ya sadaka. Mungu aliyepokea sadaka ndiye anayesimamia hiyo misingi. Ufunuo 13:7-8 na Ufunuo 5:9-10. Mungu aliyepokea sadaka ndiye anasimamia misingi. Ufunuo 13:7-8 na Ufunuo 5:9-10 nitakwenda kusoma. Ufunuo 13:7 anasema, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila, lugha na jamaa na taifa. Na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudia, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tuangalie kwanza hapa. Hii picha ukiona ni ufunuo ambao aliona Yohana. Ni mnyama alitoka baharini. Ana vitu vingi, lakini hicho tamani tuangalie tu kwamba moja ya kazi ya yule mnyama ni kupambana watakatifu na kuwashinda. Na kazi nyingine anasema akapewa uwezo. Akapewa uwezo juu, akapewa uwezo juu ya jamaa, kabila na taifa. Akapewa uwezo. Shetani hawezi kuwa na uwezo kwenye kabila au ukoo asipopewa kwa njia ya sadaka. Sadaka ndicho kitu pekee ambacho shetani kinampa uwezo wa kukaa ndani ya ukoo, ndani ya kabila na ndani ya taifa. Kwa hiyo kama muasisi wa ukoo alienda kwenye madhabahu, akajenga madhabahu, akatoa sadaka na akaweka matamko juu ya hatima ya ukoo, huyu mnyama amepewa uwezo ndani ya huo ukoo, ndani ya hilo kabila. Hajipi uwezo, bali anapewa uwezo na muasisi wa ukoo. Na alipopewa uwezo akasema, akawafanya watu wote wamsujudie, kwamba akipewa uwezo na wanaukoo, kizazi kinachoendelea kitaabudu hiyo miungu na kitapita kwenye hatima ya huyo mnyama. Leo tuseme ya hiyo miungu. Kama miungu ikiwekewa misingi ya kabila, wanakabila wote anawashinda hata walio watakatifu. Maana misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ndio maana kuna vitu unafeli kwa sababu hiyo misingi iliyosimamishwa, hiyo miungu inakushinda hata kama ni mtakatifu. Na ili uishinde hiyo roho, lazima ubadilishe kwanza hiyo misingi, uweke misingi ya Kristo. Kuna mtu ananielewa hapo? Huyo mnyama akapewa uwezo juu ya kabila, ukoo na taifa. Sasa tunaangalia kiwango cha ukoo na kabila, kwamba ninyi jinsi mlivyo mnafeli katika utumishi wenu. Kinachowafelisha ni miungu ambayo iliwekewa misingi kwenye hatima ya ukoo, kwenye hatima ya kabila. Akasema mwenye haki atafanya nini? Sema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tunaona huyu mnyama akapewa kuwashinda watakatifu. Anashindaje? Ni baada ya kupewa nafasi ndani ya kabila, ndani ya ukoo, ndani ya taifa. Kwa ili mshinde huyu mnyama, lazima ushughulikie misingi ya ukoo. Usipoishughulikia misingi, unakuwa umejenga juu ya misingi mibovu. Haleluya. Ndio kwenye Ufunuo 5:9-10. 5:9-10 anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahiliwa kukitoa hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu jifunze kitu kimoja. Ni kwa nini damu ya Yesu inunue ukoo wako, inunue lugha yako, inunue kabila lako? Kwa nini? Misingi ya kabila kama ilipelekwa kwa shetani, ni kabila zima limeuzwa. Sasa anataka kufuate ndani ya kabila lako la Wairaki. Akikufuata hakuna namna kupata isipokuwa akununue kwa damu yake ndani ya nini? Ya kabila la Wairaki. Sababu misingi si iliharibika. Kwa kuwa umejenga juu ya misingi, ili Yesu akupate ushinde yule mnyama, ushinde miungu ya kwenu, anakununua katikati ya kabila, alafu nakuwa kabila jipya. Anakununua katikati ya ukoo, alafu nakuwa na ukoo mpya. Anakununua ndani ya lugha, alafu nakuwa ni lugha mpya. Unaongea Kiraki kile kile, kinakuwa ni Kiraki kipya ambacho kipo nje ya misingi ya aliyeasisi lugha ya Wairaki.
Amen.
Si kuna mtu anaelewa hapo? Yaani huhami kabila, unakuwa kabila lile lile, lakini umenunuliwa ndani ya kabila, alafu unakuwa ni kabila jipya, uzao wa kifalme, ukuhani wa kimungu, taifa takatifu la Mungu aliye hai. Haleluya. Unanunua ndani ya taifa la kikwenu, unakuwa taifa takatifu, watu wa miliki ya, nasema nao wanamiliki juu ya nchi. Hapa hakuna cha mnyama, hapa hakuna cha miungu, hakuna cha mizimu. Wakikufuata wanakuta umenunuliwa kwa bei ya thamani. Biblia inasema tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Kama waliwauza na damu ya wanyama na kondoo na mbuzi na kila kitu, inasimama damu yenye nguvu kuliko hizo damu. Kama walitoa sadaka za maziwa ni madhabahu za kwao, damu ya Yesu ni zaidi ya hayo maziwa. Kwa hiyo unatokaje? Ni toba juu ya kilichofanyika hata misingi ya kwenu ikasimamishwa. Hapa tutaomba kwa sehemu, lakini baada ya semina anza kufanya utafiti kimya kimya katika roho. Sawa sawa.
Amen.
Nimekuambia hivi, anza kutafuta wazee wa ukoo, alafu anza kuwapeleleza. Hivi najua sisi tunaokoka kuliko Mungu. Kwa nini? Yaani imani yetu ni kubwa sana. Hataki kujua mambo mengi. Fikiri Mungu si ni Mungu. Akamwambia Joshua, tuma wapelelezi 12 wakapeleleze taifa la Kanaani. Akatuma wapelelezi 10 na ngapi? Sasa wanasema mambo hayanihusu, lakini umechakaa kama uko wewe. Ndio mnatakiwa ni mambo haya natakiwa yafuate. Ili ubadilishe misingi lazima uende ukajua hiyo misingi waliiweka wekaje na iliwekwa wapi. Ukijua nenda kwa Mungu, ambia Mungu, na nimejua walifanya 1 2 3 4. Na kaa hapa kwenye maombi ya siku 7 kwenye toba. Mungu, ili tunapoachilia toba, damu ya Yesu inunue toka kwenye ukoo, wewe uanzishe kizazi kipya cha wacha Mungu. Amen. Sawa sawa. Ibrahimu alipoitwa akafanya agano na Mungu aliye hai, akaanza kizazi cha wacha Mungu. Sasa kama Yakobo aliasisi taifa jipya, au unaweza kaasisi kwamba Mungu, ninafuta huku kwa njia ya toba, naanza kizazi changu ambacho si cha Wairaki, ambacho sio cha wanini, naanza kizazi cha kwangu. Yaani umetengwa kati ya Wairaki, unaanza mila mpya na desturi mpya ambazo zipo kwenye nini? Kwenye Biblia. Yaani mila zako ni neno la nani? La Bwana. Lakini usisema naacha alafu kesho mila zipo, umejidanganya nafsi yako mwenyewe. Cha kwanza, acha mila za Kiiraki ambazo ni mbaya. Hizo ni katiba za miungu. Mwambie Mungu, nataka unisaidie zile mila mbaya gandamizi zote nazifuta. Kizazi changu kitaanza kuishi maisha ya neno. Sawa sawa. Kuna Wakristo wa kanda hii ni watu wa mila kuliko ambao hawajaokoka. Nimekuja kanda hii mwaka fulani hapo nyuma tu, hapo Arusha, nikakuta kabila moja liko pale. Nikupe kidogo, labda na nyinyi mnayo. Akizaliwa mtoto, akishazaliwa tayari, ili mtoto atoke nje, si anatoka nje sasa, wanaenda kutafuta mbuzi, no, ni kondoo jeusi. Anatafuta kondoo. Wameokoka hao mpaka wachungaji wa Kipentekoste kabisa, sio wa KKKT tu, mpaka wa Kipente, wachungaji hao, nyumba za watumishi wa Bwana. Wanachukua kondoo. Hiyo mila imetoka wapi? Huko kwao, huko wanachukua kondoo, wanakuja sema, yani sasa hili ni kondoo la kumtoa mtoto nje, au si mtoto amezaliwa anachinjwa kondoo. Yule kondoo anapochinjwa, kila kiungo cha kondoo kinaenda kwa mtu. Kuna mkono wa shangazi, kuna mguu si wa nani. Yaani yule kondoo alivyo, viungo vyote vitagawanywa. Hata yule aliyechinja hana hata nusu kilo ya kula. Kama anataka nyama akanunue. Lakini yule kondoo, kila kiungo kina mtu. Kina kiungo cha wadada, kuna kiungo cha wakaka, kuna kiungo cha shangazi, kiungo cha baba mkubwa. Wangapi wamesikia hiyo mila? Wako hapa, mlishasikia?
Ndio leo nasikia.
Ndio leo nasikia? Aya, poleni sana. Lakini nimeikuta hapo nyuma tu ya hii milima hapo Arusha. Sasa kuna watu mtoto akizaliwa huwa wanachinja sadaka.
Lakini hiyo sadaka si haijaanzia, ilianzia wapi? Ilianzia kule. Kwa kuna vile vimilamila vile, hata kama unaona cha kawaida, mwambie Bwana, je, kuna nini hapa ndani? Kuna mila mmezikuta na mnaziishi, nyingine ni kumwabudu shetani kabisa, hata kama hujui. Kwa lazima ukae utulie, uanze kuchanganua kimoja baada ya kingine, vile vyote ambavyo si vya Bwana futa, weka wapi? Unakuwa sasa ni taifa takatifu, uzao wa kifalme. Maana sema akawafanya kuwa kuhani na ufalme, wanamiliki juu ya nchi. Sasa ukishanunuliwa usirudi tena kule. Hakikisha misingi unaiacha. Tembea na Mungu kupitia neno. Neno la Bwana ndio msingi wako. Neno la Bwana ni kama umeokoka, okoka kweli kweli. Haleluya. Leo tutafanya maombi ya toba juu ya misingi ya kabila na ukoo. Unapoingia kwenye maombi ya toba, unaruhusu damu ya Yesu ikununue kwenye hiyo misingi ya kabila na nini na ukoo. Asema damu ya Yesu akawanunua. Ili damu ifanye kazi, lazima wewe uingie kwenye maombi ya toba ili damu ifanye kazi kwa ajili ya hiyo misingi. Tusimame. Tutakwenda kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Huna muda binafsi ya kutafakari mbele za Bwana. Tafakari misingi ya kwenu ambayo unaijua. Tunapotubu, tubu kitu ambacho umeshakisikia na umeshakielewa. Hiyo itakusaidia sana ili Biblia inasema kwamba tuombe kwa imani. Tuombe tunachokijua. Kile ukijuacho kwenye misingi ya kwenu, unapotubu kwa uhalisia, kuna nguvu inagusa moja kwa moja uhalisia wa jambo halisi. Tumwabudu Mungu.
Ni maombi ya imani mbele za Bwana. Huu ni mwongozo tu namna ya kuingia ulimwengu wa roho, lakini pale mbele nitakuacha wewe mwenyewe. Sema, e Mungu uliye hai,
Ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu,
katika damu ya Yesu ninakushukuru tena kwa ajili ya neema uliyeachilia leo kwenye haya mafundisho.
ninakushukuru tena kwa ajili ya neema uliyoachilia leo kwenye haya mafundisho.
Nimejua misingi ikiharibika ndani ya ukoo, ndani ya kabila, mwenye haki anashindwa kitu cha kufanya.
Nimejua misingi ikiharibika ndani ya ukoo, ndani ya kabila, mwenye haki anashindwa kitu cha kufanya.
Ni kweli hatima yangu imeharibika.
Ni kweli hatima yangu imeharibika.
Kuna vitu ambavyo naviona kwenye neno, ninavitafuta usiku na mchana, havitokei.
Kuna vitu ambavyo naviona kwenye neno, ninavitafuta usiku na mchana, havitokei.
Nimetambua leo hatima yangu iliharibiwa kwenye misingi ya ukoo wangu na kabila langu.
Nimetambua leo hatima yangu iliharibiwa kwenye misingi ya ukoo wangu na kabila langu.
Yule baba aliyesimama akaweka misingi, misingi ya kabila, misingi ya lugha, misingi ya ukoo, Hakuwa akikucha Mungu, hakuwa ameokoka Mungu, Alienda kwenye miungu mingine akapeleka sadaka, likawekwa tamko ndani ya ukoo, likawekwa tamko katika kabila, likawekwa tamko ndani ya lugha.
Yule baba aliyesimama akaweka misingi, misingi ya kabila, misingi ya lugha, misingi ya ukoo. Hakuwa hakuwa ameokoka. Alienda miungu mingine, likawekwa tamko ndani ya ukoo, likawekwa tamko katika kabila, likawekwa tamko ndani ya lugha.
E Bwana, ndiyo maana hatima yangu haiko vizuri kwenye uchumi, kwenye mahusiano, kwenye huduma, kila kitu ambacho kipo kwenye ahadi zako ndani ya Biblia nimeona havitimii.
Ee Bwana, ndiyo maana hatima yangu haiko vizuri kwenye uchumi, kwenye mahusiano, kwenye huduma,
Leo nimejua kuna misingi imeharibika, na hiyo misingi ilisimamishwa kwa njia ya sadaka kwenye madhabahu ya kabila, kwenye madhabahu ya ukoo. Leo naomba toba, leo naomba rehema, naomba toba e Bwana, juu ya madhabahu iliyojengwa na muasisi wa kabila langu, na ndani ya hiyo madhabahu akatoa sadaka na likatoka tamko juu ya ukoo wangu ya kwamba nitakuwa mtu wa aina fulani. Ninatubu leo juu ya hiyo madhabahu, ninatubu leo juu ya hiyo sadaka, ninatubu leo juu ya hilo tamko ambalo limetamkwa ya kwamba ukoo wangu utakuwa hivi, ya kwamba kabila langu litakuwa hivi. Leo naomba toba juu ya hiyo madhabahu ya kabila langu, ninaomba toba na kupeleka damu ya Yesu ile siku misingi ya kabila iliposimikwa kwa njia ya maneno, kwa njia ya matamko, kwa njia ya manuizi kwenye madhabahu, inaomba toba leo, inaomba rehema leo, damu ya Yesu ininunue ndani ya kabila langu, maana nimeuzwa kwa njia ya sadaka, nimeuzwa kwa njia ya maneno. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo madhabahu iliyokuwa na amri juu ya hatima yangu, hiyo madhabahu ya ukoo nilikouzwa kwa njia ya sadaka. Ninaomba leo damu ya Yesu ininunue, naomba damu ya Yesu ininunue ndani ya kabila langu kwa jina la Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya ukoo wangu. Ndani ya ukoo yuko baba wa ukoo alisimama akajenga madhabahu, akatoa na sadaka, akasimika ramani ya ukoo.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo matamko, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo hatima ya miungu ya ukoo niliyounganishwa nayo, ninanyunyiza damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yangu, kwa ajili ya nafsi yangu na vizazi vyangu. Ninajitenga kwa damu ya Yesu na hatima ya miungu iliyowekwa kwenye ukoo, hiyo hatima ya ukoo leo najitenga nayo kwa damu ya Yesu. Hiyo misingi ninatoka juu yake kwa damu ya Yesu. Hilo tamko lililotamkwa kwenye lugha yangu, kwenye lugha yangu ninapeleka damu ya Yesu kwenye lugha yangu. Hilo tamko ambalo limetamkwa ya kwamba watu wote wa lugha hii watakuwa wa namna fulani, ninaomba toba juu ya hilo tamko, ninaomba toba juu ya sadaka iliyotolewa, ninaomba toba juu ya agano ambalo limefanyika, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu kwenye hiyo lugha. Ee Mungu, damu ya Yesu ininunue ndani ya lugha yangu, ili mimi niwe kiumbe kipya ndani ya kabila kupitia damu ya Yesu iliyoninunua, ili mimi niwe kiumbe kipya ndani ya ukoo kupitia damu ya Yesu iliyoninunua, ili mimi niwe kiumbe kipya ndani ya lugha yangu kupitia damu ya Yesu iliyoninunua katikati ya lugha. Mungu uliye hai, neno lako linasema na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri. E Bwana, ulipoangikwa pale msalabani, damu yako ilipasua hekalu la patakatifu, lilipasuka, ili kila mtu kupitia damu ya Yesu ana haki ya kuingia patakatifu na kuomba na kuomba. Nami leo naomba damu ya Yesu inifungulie mlango wa kuingia kwenye madhabahu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai, aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili leo aninunue, ili hatima yangu iliyoathiriwa na misingi, leo hatima yangu irejee, iliyoathiriwa na misingi iliyoharibika, hatima yangu izaliwe leo. Ninapoachilia toba mbele zako, damu ya Yesu iinunue hatima yangu izaliwe. Nisikilize, hii ni saa yako binafsi, jimimine kwa Bwana, achilia toba mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Unaujua ukoo wako kuna hatima gani? Unaujua ukoo wako kwenye lugha, watu wa lugha yako ni watu wenye hatima gani? Unajua ukoo wako ni watu wa hatima gani? Ni walevi, ni wachawi, ni washirikina, ni wamwaga damu. Ila unachokiona kwenye ukoo wako ndicho ambacho kinazuia hatima yako ndani ya ukoo wako. Kuna zile wokovu, watu wanagoma kuokoka, watu wanagoma kuokoka. Hilo ni zuio linazuia kuchanua kwenye wokovu ndani ya ukoo wako. Watumishi wa Mungu hawapo, ni wachache, labda uko peke yako, hawapo wachache ndani ya nyumba baba yako, ndani ya ukoo. Ujue hiyo ndio picha iliyoko yako ndani ya ukoo, liko zuio. Hatima ya utumishi imepigwa kupitia hatima ya ukoo, hatima ya uchumi imepigwa kupitia hiyo misingi. Misingi ya ukoo inaonekana wazi. Piga picha ya ukoo wako, piga picha na kabila lako, ndiyo ishara ya kwamba ukoo wako ni watu wa namna gani. Achilia toba. Natamani nione mtu ambaye ana hasira, ana hasira, huo maskini uliopitia, huo uchafu uliopitia, ukupe hasira, ukupe Hasira zipo dakika chache, mbingu zimefunguka, zimeruhusu dakika chache za kuleta mapinduzi kwenye hatima. Hii ni semina yenye uzao, hii ni semina yenye uzao. Biblia inasema nguvu za kuzaa, nguvu za kuzaa, watoto watayari kuzaliwa, lakini hapana nguvu za kuzaa. Inakuambia mtu wa Mungu uliyeko hapa, hii ni saa yako, chochea, chochea, sukuma maombi, usinyamaze, mwambie Bwana, ninaomba toba juu ya ukoo wangu, ile madhabahu ya ukoo ilibeba hatima, hatima yangu imeshikiliwa kwenye misingi ya ukoo, hatima yangu imeathiriwa na misingi ndani ya lugha, ndani ya lugha huko niko mimi, ni hatima yangu imeharibiwa. Hiyo misingi kwenye kabila, hiyo misingi imeathiri hatima yangu, maana sema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kuna vitu ambavyo unatamani kuvifanya, lakini misingi inavuja. Ukijenga misingi inabomoa. Ukijenga utumishi unapiga na misingi unaporomoka. Ukijenga kwenye uchumi misingi inakataa uchumi, inapiga unaporomoka. Ukijenga kwenye ndoa, kwenye mahusiano, misingi ni mibovu, inakuja unaporomoka. Hii ni sacrifice ya misingi, achilia toba. Unayefuatilia YouTube, hii ni saa yako ya kung'ang'ana kwenye maombi, ng'ang'ana. Uliyefuatilia semina kwa njia ya YouTube, hii ni saa yako ya kung'ang'ana kwenye madhabahu ya Mungu. Uliachilia, ni saa kung'ang'ana, ni